Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tumekutana na taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto ameamua kuandika ujumbe kwenye page yake ya Instagram, na ujumbe huu unaenda kwa wale watu wote ambao wanamnafikia, aidha ni familia ambao wanamchukia, wanaonyesha chuki za waziwazi kwake. Ameamua kuandikia ujumbe hapa ni kwa nini sasa hivi ameshaamua kujitenga na watu. Unajua, ukiangalia sasa hivi Hamisa sawa ni mtu ambaye ukimpa kadi yako anaweza akaja kwenye shughuli yako, lakini sio wewe au mimi, mastaa wenzake. Huwa ni mtu ambaye anasupport sana. Tuweza kumuona kwa Wolf aliweza kwenda vitu kama hivyo, lakini ukiangalia sasa hivi ile leti ya huyu dada kuhudhuria kwenye shughuli za watu za mastaa au shoboshobo zile ameshapunguza. Yani Hamisa ni kiasi kwamba amefikia hatua marafiki zake, yani unamwona tu yeye peke yake, utamwona kwenye madili yake, utamwona labda yupo ameitwa, labda ameenda mfano alipokuwa ameenda Nigeria kwa ajili ya tuzo za Sound City, baadaye akarudi. Yani umuone akiwa na hang na watu tofauti ambao ni wastaa wa kibongobongo. Kwa sababu gani? Huenda ameshagundua hawa hawa ambao ni watu ambao walikuwa ni marafiki zake ni wanafiki. Ameamua kujitenga, ameamua kuishi maisha yake yeye mwenyewe. Toka kipindi kile, kipindi cha nyuma tulikuwa tunamuona akiwa na Paula mara Kajala, lakini toka ile issue scandal ilipotokea kwamba eti yeye amendokuhadi, yeye ndo amefanya juu chini, Paula akaanza kutoka na Rayvanny na kesi ikawa ni nzito kwelikweli, watu wakamsema wakamtukana. Hamisa alianza kubadilisha mfumo wa maisha akisema kumbe inaonekana marafiki ambao nipo nao ni wanafiki tu, is better nikakaa mwenyewe nikafocus kwenye vitu vyangu mwenyewe, nikapambania maisha yangu mwenyewe na sio kujipendekeza kwa watu, kwa sababu watu wamejaa fitna. Unaongea hiki kinabadilisha kinakuwa ni story nyingine, au unajadili hiki, unamwongea labda Diamond bado unajua yuko hivi na hivi na hivi, halafu taarifa zinaenda kumfikia Diamond kwamba unajua ni nini Hamisa alikuwa anasema hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo akaja akagundua kumbe mostly marafiki ambao yupo nao ni wanafiki sana. Marafiki ambao yupo nao ni wanafiki na ni bora tu akaishi maisha yake mwenyewe na sio kujipendekeza kwa watu. Of course dunia imejaa fitina sana. Yule ambaye unamwamini ni rafiki yako anaweza kaja akakugeuka akakufanyia vitu vya ajabu. Ndio hivyo yani, tunaombewa kwamba tuishi kwa makini sana. Wanakuambia kwamba sio kwamba trust nobody. Usimwamini mtu yeyote kwa kuamini kwamba hata huyu bana mimi kwa kweli ni ndugu yangu hawezi kunifanyia hiki na hiki na hiki. Wanakuambia usimwamini yeyote. Kwa hiyo Hamisa anaishi kwenye hiyo, anaishi kwenye hiyo falsafa ya kwamba ukimwamini binadamu anaweza kuletea changamoto. Kwa hiyo sometimes watu wanaamua kujitenga, wanaishi mbali na watu ambao walikuwa wamewazoea, si kwa sababu eti labda yeye una roho mbaya. Hapana, wale watu ndio wamekupelekea wewe, wamekusababisha wewe uweze kuishi mbali kwa sababu ya mambo yao ambao wanakuwa wanafanya. Hamisa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye story ameandika ujumbe anasema kwamba usidhani kwamba kila anajitenga na watu ni mjeuri au anajisikia. Usidhani kwamba kila anajitenga na watu ni jeuri au anajisikia. Hapana, kuna watu wengine wamepitia mitihani ambayo imewafanya wawe na hofu kuzoeana na watu. Kwa hakika dunia imejaa fitna sana. Huyo ni Hamisa anakuambia msimuone yeye anapokaa mbali, mkajisikia labda udada atakuwa anajisikia, huyu dada ana kiburi, huyu dada ni jeuri sana, lakini anakuambia kwamba hapana, kulingana na vitu ambavyo anakuwa amepitia, mitihani ambayo imefanya amezipitia ambayo imesababishwa na watu, anajikuta anaamua kukaa mbali, anajikuta anakaa mbali na anaogopa sana, anakuwa na hofu kuzoeana na watu. Hakika dunia imejaa fitna na ukiendekeza basi kitakukuta kitu. Dada yetu anaogopa sana, anaogopa marafiki, anaogopa pia kuwa karibu na watu ambao at the end of day itakuja mkute mabaraa mazito. Kwa hiyo ndio maana tunamuona dada yetu sasa hivi anajiweka mbali sana. Of course, yani umuoni na marafiki sasa hivi. Utamwona kwenye mashughuli sawa, atakuja, lakini kumuona ya yupo na rafiki sijui yupo ni ajeni, hapana. Yani siku hizi Hamisa ana maisha yake tu mwenyewe. Hata kama ni marafiki basi ni marafiki ambao anakutana nao mara moja moja hivyo inapita hivi. Dada ameshaamua kuwa tu na maisha yake, maisha private na mambo yanaenda kama kawaida.
Wasema kwamba kitunguu maji huko nakupenda sana, unafaa kuwa Mkenya TZ tuwape pretty sijui the other name. Wasema nakupenda sana wajina wangu, naye pia anaitwa Hamisa, anasema kwamba anampenda sana wajina wake. Wasema kwamba nakupenda sana jamani, we dada, you are so cute my love. Wasema kwamba for sure you are woman. Napenda makucha yako, napenda macho yako, napenda rangi yako, wewe ni msafi madam hilo, wewe ni msafi sana. Huyu ni shabiki anakuambia anapenda makucha Hamisa Mobetto, anapenda mwonekano wake, anapenda ngozi yake, kiukweli wewe ni msafi sana. Wasema so beautiful sure, this photo are now fire. Wasema kwamba I love how this woman keeps the nail short. Huyu anampendea Hamisa Mobetto jinsi anavyoweka makucha yake mafupi, ya hafugi makucha kucha, unajua zile. Kwa hiyo maanake anakuambia kwamba anampenda sana kwa sababu jinsi anavyojiweka tu Hamisa anakuwa mzuri. Unasema kwamba happy my love, nakupenda sana. Wasema mama president, huyu msichana amepambana kwelikweli, she is hard worker. Mama mwangalie hata mpe au DC, ni mchapakazi na ana followers wengi, atasaidia vijana kujenga nchi. Huyu hapa anamwombea nafasi kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba Hamisa Mobetto bana anastahili kuwa DC, anastahili kuwa mkuu wa wilaya kwa sababu ni mdada ambaye anapambana sana, ni mdada ambaye anaupiga mwingi, kwa hiyo inabidi apewe nafasi ya kuwa DC hata siku moja aongoze wilaya fulani. Inawezekana, lakini japokuwa Hamisa hatumuoni katika harakati za siasa, hatumuoni sana akijipendekeza kwenye mambo ya siasa siasa, yupo busy na mambo yake. Unajua pia uongozi ni kalama. Si tu from nowhere unaamua tuseme kama kuanzia leo nitakuwa kiongozi, unaweza ukashindwa uanzie wapi. By the way, unajua vitu kama hivyo lazima kidogo au umeshapita hata shule ya uongozi, au pia wewe by nature tu una kitu ndani ambacho kinakuforce wewe uwe kiongozi. Wanasema kwamba Hamisa wangu peke yangu, no matter what unapitia situation gani, hata kama wanakutukana wanakudhalilisha, but wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke ambaye una wanaume kwa ndani. Kiswahili kigumu kweli kweli. Bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu baada ya dada yetu Hamisa Mobetto kusema kwamba msimuone sasa hivi anajiweka mbali na walimwengu, msimshangae ni kwa nini yuko mbali na Watanzania, mkahisi labda anajisikia, mkajisi labda anajeuri. Anakwambia ni hapana, yeye hana jeuri, ni mtu ambaye yuko poa sana. Sema tu ni nini, kwa vile vitu ambavyo ameshafanyiwa na walimwengu, vitu ambavyo ameshafanyiwa na Watanzania, anaona kabisa yeye ni bora akawa mbali na hao Watanzania, akafurahia maisha yake pasipokuwa na hao watu karibu yake.